Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM na wiki hii tumekuwa katika msururu hapa tukijifunza mengi. Of course VMM ukipenda Victor Mandala. Wiki hii tumekuwa tukijifunza kuhusiana na how will this be? Itakuwaje? Itafanyikaje? Itatendekaje? Labda kuna ndoto ambayo Mungu amekupa, kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili yako, na ukiangalia unajiuliza itatimiaje? Is it ni stori za jaba tu ama niamini kwamba inakuja kutimia ama una maswali mengi, lakini kuambia kwamba wiki hii tuna jitahidi vile Mungu anavyotuwezesha kuweza kujibu maswali hayo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama ulikuwa pamoja nasi nashukuru Mungu kwa ajili yako, na kama ndio umejiunga nasi karibu sana. Kumbuka basi iwapo ndio umejiunga nasi for the first time, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click neno subscribe. In case you sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click neno subscribe. In case you sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Ni wapo ungependa pia kuweza kusemezana nami, of course, kuweza kusemezana nami, labda unahitaji la maombi, ungependa tu ombe kwa pamoja na kadhalika. Nambari yangu ya simu unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza tumia ili kunipata moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tusome ni namaanisha sehemu lakini maandiko mawili, Psalms 37 verse 4, alafu tavuka turudi Psalms 20 verse 4. Zote ni verse 4. 37 verse 4 inakuwa inasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Naam, delight thyself also in the Lord and he shall give thee the desires of thy heart. Naam, chapter 20, sura 20 mstari wake, tusome mstari wake wa 4 pia. Chapter 20 verse 4, Biblia inasema vipi? Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Grant thee according to thy own heart and fulfill all thy counsel. Baba, tunasema asante. Twaliinua na kulihimidi jina lako na punguzo zidi kuongezeka Bwana. Nena pamoja nasi kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Yesu kwa kuwa pasipo wewe hatuwezi lolote. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba kwamba ukapate kutuonekania. Amen. Amen. Naam. Kwa hivyo napozidi pale kwa pamoja katika andiko hili tumesoma pale kupata kujua kwamba Biblia inasema vipi? God fulfills the desires of our heart. Na tulikuwa tunasema kwamba how will this be? Tulianza pale kusema kwamba how will this be? Naam, kama Mungu anatimiza tamanio la mioyo yetu, inamaanisha kwamba unapofika mahali unatamani, Mungu anajua. Na katika kule kutamani, anataka atimize basi tamanio la moyo wako. Na je, what if wewe uko tu pale hata wewe utamani? Ukiangalia unasema, hizi magari waliiba. Hawa ni watu walikula pesa ya serikali hawa. Ukiangalia huku mtu amejenga unasema, hii ujenzi yote hii ni pesa ya ufisadi. Hii ni ya ufisadi. Kwa hivyo umefika tu mahali you are negative in everything, you don't desire anything, na unaona ni kama ni heri uishi kwa maskini kuliko kuishi kwa utajiri, maana matajiri wote wameiba kulingana wewe. Kama umefika mahali kama hapo, ole wako. Lakini mara nyingi utapata kwamba Biblia inasemaje? Kwamba God fulfills the desires of our heart. Mara nyingi kuna vitu vinapofanyika maishani unatamani. Ukiona mwimbaji mzuri unatamani kuwa kama yeye. Ukiona kiongozi mzuri unatamani kuwa kama yeye. Kwa hivyo those are things that happen. Watamani, na ni desire ambayo Mungu huweka ndani mwetu. Unafika mahali unatamani, unasikia natamani ABCD. Kwa hivyo katika kule kutamani, Mungu anasema vipi? Niruhusu tusome hapa. Napoenenda pale, Biblia inasema kwamba God fulfills the desires of our heart. Na nikawa nasema kwamba ni kupitia another way. Kando na ile kutupa formula, ni kupitia kwa kutamani. When you just desire, unatamani tu kile ambacho unatamani. Kule kutamani kwako kunavuta kile ambacho unatamani kinakuja your way. Unatamani tu kitu fulani na inakuwa na mvuto. Unaona vile magnet, ukichukua magnet unaweka mahali, unapata metallic things tunaruka tukikwama pale, kwa sababu zinakuwa attracted, zinavutwa. Kwa hivyo wakati unapotamani inakuwa ni kama hiyo magnet inavuta kile ambacho watamani, inavuta huo muujiza, inazivuta, inavuta vyote hivyo. Kisa na maana ni kule kutamani. Naam, naposema hivyo labda uende usinielewe, lakini nasema hivi. Kuna wakati mmoja mchungaji wa kwangu akawa anafunza kanisani kuhusiana na huduma ya malaika, wale malaika angels.
The Ministry of Angels, Ministering Angels. Na akaongea mpaka nikafika mahali nikatamani, nikasema si malaika wanihudumie siku moja. Sasa natamani tu, nikawa natamani tu angalau nipate hiyo huduma ya malaika. Katika kule kutamani, do you know what happened? Siku moja nikawa nimepatia mtu gari akaenda, na kumbe alifika mahali akaweka mafuta mbaya. I didn't know. Na aliponirudishia gari ikawa ina jack jack kidogo. Kule ku jack jack nikashindwa nini mbaya gari na jack jack na kadhalika. Kwa hivyo kule kushangaa tu pale najiuliza kwa nini. Nikakuja na gari the following day nikienda kazini, ndio nitoke kazini niende kuona fundi ndio angalau nitengenezewe. Gari hilo likafika, nikielekea tu nimefika kwa U-turn mahali ikazimia pale. Kizimia U-turn ya kutoka ya kujoin Mombasa Road. Gari ikazimika, nikajiuliza sasa hii gari, what is all this? To cut the long story short ni kwamba gari ilipozimika nikajaribu naangalia mbele, saa hizo ndio napigia mechanic hapatikani, ako mteja, najiuliza sasa nitafanyaje? Naam, nikiangalia angalia hivi nikaona kuna watu, bani ilikuwa ni mapema, kulikuwa na giza giza. Nikaona kuna geti iko hapo, kuna watu wako hapo. Nikienda hapo nikapata mtu mmoja niliyepata, nikamwambia hey, nahitaji msaada. Aliponiangalia hivi kwa giza tu, kwa mwangaza ikikuja, akaniambia ah, akaita jina la mke wangu, na alipoita nikajua ah, huyu basi ni mtu ananijua. So in my mind nikasema hata kama simjui, bora anajua mke wangu, whichever way we are one. So kile nahitaji ni msaada. Na nikamwambia, akaniuliza nini, nikamweleza, akaniambia oh, unahitaji sasa, unahitaji aje? Nikamwambia nahitaji kusukuma gari tuweke kando. Akaniambia nikamwambia tuweke, sijui tupandishe juu ya pavement hapa. Akaniambia hapa itakuwa vizuri sana. Akanionyesha mahala ambapo yeye alifikiri na alijua kwamba hapo iko safe. Akaniambia ukiweka hapa hakuna mtu ataguza kabisa, iko sawa kabisa. Unajua aliposema hivyo, kile kilinishangaza ni kwamba baada ya yeye kusema, mi nikafeel tu niko comfortable, niko sawa, nikajua kwamba gari iko sawa na nikajua kwamba itakuwa sawa. Nikamwambia basi tusukume gari tuweke pale. Nikimwambia hivyo, do you know what happened? Akaniambia acha niite vijana wangu. Akatoka hivi akaita vijana wawili. Na baada ya kuita vijana wawili, kila alifanya ni kwamba alikuwa anaenda, mi nikaingia kwa gari. So vijana wale wawili wanasukuma gari, yeye anasimamisha magari mengine na mi nasogeza gari, ananielekeza. Nikasogeza gari, ilipofika mahali ambapo nimepark, tik, nimeshafika. Do you know what happened? Baada ya kufika pale, mi kawaida si unajua hii Nairobi watu wakikusaidia si ni vizuri pia kusema asante. So mi nahitaji angalau, nikachukua wallet yangu, nikachukua notebook yangu na simu, mi naelekea kazini. So nataka kuwapatia angalau something, kuambia asante wamenisaidia. Kutoka nje ya gari immediately, so unaona haichukui muda, nimepandisha kioo juu, so nimetoka nje ya gari pa naangalia, nashindwa. Unajua saa hizo juu ya waste time mwangaza imeanza kutokea, kuna ile mwangaza asubuhi. So naangalia naona hakuna mtu, najiuliza watu nilikuwa nao wako wapi? Nikaona mtu mmoja amekaa pale mbele kwa kaukuta hivi, amelini kwa ukuta. Nikakimbia pale yako namuuliza, watu vijana wamenisaidia kusukuma hii gari wako wapi, ili kumwambia. Na anasema mimi maybe mimi sijaona, maybe mimi sijawaona. Sasa nikashindwa, pahala ambapo tupo ni pahali pako open, ukiangalia huko naona. Mpaka nikarudi mbio nyuma nikaangalia kuna ukuta uko pale mbele kidogo, niangalia huko nyuma ya ukuta wameenda kule, angalau nichukue namba yao tuwajuane. Namba 2 niwapatie appreciation niko nayo. Kuangalia sioni mtu, naangalia nimekimbia hapa kule, nikajua, ndio nikakumbuka, mchungaji wangu alikuwa amefunza kuhusiana na huduma ya malaika, angels. Kwa hivyo nikawa nimetamani tu ya malaika wanihudumie siku moja, kumbe sikujua it is that soon. Na hivyo basi nilipogundua, then nikawa of course nikasikia, unajua nasikia shame on me, yani niko na malaika hapa na sijui, yani nimewasalimia na sijui. But nashukuru Mungu, the only thing I did was to desire, kutamani tu. Kile kilifanya kuniqualify kufika hapo ilikuwa ni kutamani tu. Ombi langu ni kwamba wewe tamani tu. Na ujue nikimaliza hivyo juu hata sijaenda kazini kwa hapo, si kwa hakuna stage hapo, ni kwa U-turn hapo, nashindwa nitafanyaje. Kasimamisha, nikajua kusimamisha matatu haiwezi simama, na kidogo kidogo nikaona nikisimamisha pia matatu zitanikalisha kwa njia. Nisimamisha boda boda. Kasimamisha ya kwanza ikapita, ya pili kuja ikasimama. Kusimama jamaa akanibeba, na alinibeba vizuri sana, na akakataa tusipitie highway, akaniambia hii highway inakuanga si nzuri sana. Akanipeleka zile ma Enterprise Road kule ndani ndani, njia ambazo anajua. Nashindwa boda boda mwenye ananiingizia kwa njia nzuri hivi, yani inaweza kuwa long cut, inaweza kuwa whatever, lakini ananipitishia kule nyuma. Kumbe nikagundua hata huyo hakuwa mtu wa bodaboda, alikuwa ni afisa wa G4S. Yani akanipeleka mpaka kwa gate, akaniachia pale, mimi nikaenda kazini, nikaangalia, nikasema, kile nilichofanya tu Kuqualify kwa ajili ya hiyo. Si kwa sababu nilikuwa mzuri sana, si kwa sababu au takatifu sana, hapana, ni kwa sababu nilitamani. Ombi langu kwamba sijui ni kipi ambacho umekuwa ukiangalia, unaangalia tu mpaka wengine wanafika mahali wanasikia tamaa, wanasikia ni Kile ambacho nakuombea ni kwamba tamani tu. Tamani, just desire it. Tamani tu na Mungu atakutendea. Unajua nikiangalia kuna mtu mmoja alisema, maybe your breakthrough or something, whatever you need is just a phone call away. Let me change that. Whatever you need is just a desire away. Tamani tu na Bwana atakutendea. Mungu wetu ni mwaminifu, atakutendea na ni Mungu ambaye ana uwezo wote. Kwa hivyo ndio nifike pale, lakini ombi langu ni kwamba sijui ni kipi ambacho wafikiria unaweza uka own in life. Tamani tu. Utamani tu. So long as unatamani na kiko kulingana na mapenzi ya Mungu, my friend, utakuwa umekivuta hivi, kitakuja kwa haraka zaidi. Je, ni promotion? Je, ni kazi? Je, ni ndoa? Je, ni mtoto? Je, ni biashara? Chochote kile, tamani tu, Bwana atakutendea. Mimi hapa ni VMM, tupatane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. Ni kwenye Himizo asubuhi ya leo nami VMM nikikumbusha kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu, na kwa yule ambaye angependa kutoa, nambari yetu ya kutoa pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza ukatoa pale, na vile vile pia kama unahitaji la maombi ama una swali ama maoni yoyote tu, ungependa kusemezana nami, nambari ndio hiyo, unaweza kutumia 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Mimi hapa ni VMM, naikumbusha tu kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, baada just click your neno subscribe, na in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, click your notification bell, then copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. God bless you. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nasema kwamba whatever you need is just a desire away. Tamani tu na Bwana atakutendea. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.